Nam, tusonge mbele. Rais William Ruto ametetea uamuzi wa serikali yake kufanya kazi na taifa la Uchina, akisema ingawa ushirikiano huo unazua mvutano na mataifa mengine kama vile Marekani, Kenya itaendelea kujihusisha na nchi hiyo kwa kuwa Uchina imekubali kuondoa ushuru wote kwenye bidhaa muhimu za kilimo za Kenya, ikiwa ni pamoja na chai, kahawa na kilimo cha parachichi. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a ana mengi zaidi.
Siku moja baada ya seneta wa Marekani James Risch kupendekeza marekebisho kwenye mkataba wa maelewano ili kuondoa hadhi ya Kenya kuwa mshiriki mkuu asiye mwanachama wa NATO, Rais William Ruto amesema huenda pendekezo hilo liliwasilishwa bungeni kufuatia uamuzi wa serikali yake kushirikiana na nchi ya Uchina.
Some of our friends are complaining that we are doing too much trade with China. Honestly, I mean, it's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. It's in the best interest of Kenya.
Akihutubu kutoka Nairobi, Rais Ruto amesema hana majuto yoyote kwani uhusiano wa Kenya na Uchina umeliwezesha taifa kupiga hatua kubwa kibiashara, akisema makubaliano yaliyopo yatapanua soko la Kenya duniani. Amekariri kuwa taifa la Uchina linawasilisha nchini bidhaa zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 600 kila mwaka.
They have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. Our undertaking when we met was we are going to remove taxes on packaging material for tea, coffee, and all that space, which was done.
Kenya ilitwikwa hadhi hiyo na aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden kufuatia ziara rasmi ya Ruto Marekani mwaka jana. Ila wachambuzi wa siasa wanamsuta Ruto kwa kile wanachosema amekuwa akifanya makosa makubwa ya kidiplomasia, akijiuza kama rais asiyekuwa na msimamo, badala yake akionyesha ishara za kutaka kurithisha pande zote bara Asia na mataifa ya Magharibi.
We are progressing conversations with India. We haven't quite had a breakthrough with India. We haven't quite, we are very good with where we are with Turkey and Canada.
Ruto pia amekuwa akikabiliwa na mizozo ya kidiplomasia hasa baada ya kudaiwa kuunga mkono kundi la waasi la Rapid Support Forces la Sudan linalochochea uhasama kati ya Nairobi na Khartoum. Ikiwa Kenya itapoteza nafasi hiyo ya NATO, itapoteza fidia nyingi kwenye sekta mbalimbali kama vile ya biashara na shughuli za usalama. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na mtazamaji, katika taarifa inayofungamana na